Nataka mimi na nyinyi tufanye discussion. Discussion ni kwamba nimesema, narudia kusema, mwezi mtukufu wa Ramadhani, namwomba Rahman alladhi allama alquran atufikishe salama salmin, tukiwa na siha na afya njema, tukiwa na nguvu zetu, atusaidie, tusimamie, tuweze kufunga mchana wake funga iliyo sahihi, na kusimama usiku wake kisimamo kilichokuwa sahihi, na tuwafikishe Lailatul Qadri, atuingize katika fungu lile la kupata fungu ambalo Allah anawafungulia kila la kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika Lailatul Qadri. Tuseme amin. Kwa nini Waislamu wengi duniani kote tunapenda kufanya shopping kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa nini bajeti zetu zinapanda maradufu ukilinganisha na miezi mingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili hali ni mwezi wa funga na tunakula mara mbili kwa siku, futari na daku? Na nimewagusia juu ya mimbar ya kuwa hata futari yenyewe, maskini wa Mungu, si kila mtu anaweza kula sana. Jamani, uongo kweli? Na daku ndo kabisa, mwingine akirudi tarawehe kala sambusa, juisi kidogo, kalala mpaka alfajiri. Na wengine matumbo yao hayahimili kula ubwabwa usiku wa manane, anaweza akanywa juice, maziwa, tende, maji, kamaliza. Sasa kiakili na kibajeti, wakati gani tulipaswa kuwa na bajeti ya chini, matumizi ya chini na gharama za chini, ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani? Tuwe pamoja, ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani. Tatizo ni nini? Njooni waumini mchangie discussion hiyo, tusaidiane. Na kama nilivyosema, sijaja kuwazuia msile vizuri. Uislamu unasema, Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Enyi mlioamini, kuleni katika vile vizuri tulivyowaruzuku na mshukuruni Allah ikiwa kweli nyinyi ni wenye kumwabudia. Na Allah akasema tena, wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni, lakini msifanye israfu. Aje Muislamu mmoja hapo. Gharama tunazotumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maradufu katika miezi iliyobakia. Kumi la mwisho likiingia sasa, Waislamu wa sasa, niwaeleze Waislamu wenzangu wa sasa mlivyo, niwaeleze. Kumi la kwanza, kumi la nguvu ya soda. Siku ya kwanza na pili misikiti inashona tarawehe. Zamani kumi la kwanza tulikuwa tunalimaliza maliza, siku hizi ya tano, ya sita, ya saba ngoma inaanza kupungua. Kumi ya pili, kumi la pili, kumi la kughafilika na kubweteka. Kumi la tatu, kumi la sikukuu. Yaani kabla hatujaingia tunajiandaa kigharama, misosi. Unapotaka kuisha gharama. Falsafa ya Ramadhani hatujaielewa. Maiki ya
Walillahi alhamdu, Shekhe Allah amlipe, amejitahidi kutupa nasaha kwa namna ambavyo anaweza. Hii yote ni kutafuta namna gani Waislamu tuna uwezo wa kuweza kuelimika na kujua faida za shahru Ramadhani, yani faida gani tunapata wakati ambao pia tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia Waislamu sisi dini yetu ipo katika utaratibu, yani ipo katika utaratibu kwa maana ya sheria. Kila ambacho shekhe anakizungumza hapa sio matamanio yake, anazungumza jambo ambalo ameagizwa Ameagizwa kwa maana tumeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila sheria iliyokuja tumepewa maelekezo. Sasa shekhe ameuliza hapa, nini tatizo la Waislamu kuingia katika mwezi wa Ramadhani wakashughulishwa zaidi na vyakula kuliko kushughulishwa na saumu kwa maana ya tauba na saumu kwa maana ya sumu taswihu. Maana yake sheria imekuja ikisema kwamba fungeni ili mpate afya, kwa maana nyingine fungeni mswahihishe afya zenu.
Fungeni, wewe watafsirie, fungeni ili mpate afya.
Yaani maana yake huku mlikokuwa mkila hivi vitu vya mafuta, mkila wanga, mkila vyakula vya sukari, mkila mara tatu kwa siku, na hakuna sheria yoyote imesema watu wale mara tatu kwa siku. Ni sisi wenyewe tumekuta tukaendelea kuiga. Lakini sheria imekuja hivi kwa maana ya kwamba Allah anatutakia mema katika utaratibu wetu wa afya zetu, kwa sababu kila kitu tutaulizwa juu ya afya zetu, juu ya neema ambazo tumepewa na matumizi yake. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo tunaingia katika utaratibu mzima wa kwenda mwezi wa Ramadhani, hatuingii kwenye kwenda kutengeneza afya, bali tunaenda kuziharibu tena afya zetu.
Nimeona nyinyi msingejiongeza mkatoka nje mkaongea na watu mkawauliza maswali, bora mimi nifanye hapa.
Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu ni wanono sana au ni wakondefu wakati ule kabla ya Ramadhani, lakini watakuja kuwa wanono baada ya Ramadhani. Hii
Shekhe, sadakta. Kuna watu mimi ninawajua mwezi wa Ramadhani wananenepaga. Kuna watu ninawajua mwezi wa Ramadhani wananenepaga. Tena wanajisifia, wenyewe mimi Ramadhani inanipenda mashallah. Kwa hiyo bado falsafa hatujaijua, tunadhani ni kula kula. Sasa shekhe, tatizo liko wapi?
Shehe, tatizo hapa kwanza kabisa mimi nafikiri kila kitu shekhe ni kupata elimu kabla ya kuingia kwenye jambo. Yaani elimu ya kujua nini Ramadhan kabla ya kuingia kwenye Ramadhani.
Kwa hiyo elimu hiyo
Elimu maana yake katika hadithi
la kwanza, Haji usiondoke, Mzee Isa usiondoke, mwenyekiti wa msikiti huu asiondoke,
al-Qudsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwagiza Jibril, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'rifuni kabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, nijueni mimi Allah subhanahu wa ta'ala kabla hamjaniabudu ipasavyo.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ikiwa hamnijui, vipi mtakuwa na uwezo wa kuniabudu nitakavyo mimi? Maana yake sisi tunaingia kwenye saumu, hatujui nini lengo la saumu, na ndio maana tunafuata mkumbo, hatuna hiyo elimu. Mimi ningependa Sheikh tutengeneze mpango mzima wa watu kupata elimu kwanza nini
Kwa hiyo cha kwanza Sheikh Samani, usiende kukatisha sababu discussion. Cha kwanza tulichojifunza kwa muumini hapa, Sheikh hapa, jina wakumbushe jina.
naitwa Sheikh Mahmud Jaafar.
Sheikh Mahmud Jafar anasema cha kwanza hatujaifahamu falsafa ya funga, elimu. Jambo la pili Sheikh.
Jambo la pili zaidi ni kwamba namna ambavyo Allah ameturuzuku neema zetu. Yaani lazima tuangalie Mwenyezi Mungu anavyoturuzuku neema, ametuangalizia pia na matumizi. Yaani sio kwamba umepewa mali tu ukawa hujaelekezwa.
Kwa hiyo israf la pili hilo.
Lazima utaulizwa namna gani ya matumizi. Kwa hiyo tujilinde sana na israful mali.
Jazakallah khair.
Hilo ni jambo la pili ambalo ni la muhimu sana.
Jazakallah khair. Tupe la tatu la mwisho.
Jambo lingine la tatu ni watu kuangalia namna gani ya kutumia muda wao zaidi, kwa sababu hivi vyakula tukiwa tunakula kula vingi hatuwezi kupata muda mzuri wa kusoma Qur'ani na muda mzuri wa kufanya itikafu na tarawih. Kwa hiyo tukiwa tunakula hivyo, maana yake tunaenda kupoteza zile pointi za kupata faida za Ramadhani, na Ramadhani itaondoka ikiwa tuna hasara. Kwa hayo machache na mengine akija kuchangia itakuwa kheri inshallah.
Jazakallah khair, barakallahu fik. Mimi naomba mwenyekiti wetu kwa sababu ni kiongozi wetu asogee kidogo. Wakati mwenyekiti anasogea hapa, nitataka na tupate na mzee ndevu mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa yule pale. Bwana harusi yule, nataka nimuozeshe sasa hivi. Yule mzee alikuwa kwenye kiti hicho. Kabla ya mwenyekiti, nataka dereva wangu Alhaji Hamisi Maulidi Msawira maarufu Mnuba, mtoto wa Kisemvule, hakuna cha bure, sharti ule lazima ung'eng'emule. Kisemvule hiyo. Simama kuja tuambia kwa nini bajeti za Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inaongezeka maradufu ili hali tunakula mara mbili tu? Simama hapo, huwa anakimbia sana mic. Leo nimembana leo. Leo ukia Waislamu wanaangalia mimi bana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sababu nini? Kwa unavyojua wewe mtoto wa Kisemvule.
Sababu kwa sisi Waislamu tunapenda kula.
Hakuna sababu nyingine. Sababu sisi
Kwani kula haramu Sheikh? Si Qur'an imesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tulivyowaruzuku. Kwa hiyo Waislamu kula vizuri, Waislamu dunia nzima watu wanapenda kula vizuri. Ehe, twende.
kwa Waislamu tumezidi. Kwa Waislamu wa sasa na wa zamani, kwa sasa tumezidi kula, kupenda kula.
Tumezidi. Hiyo ndio shida yetu.
Shida yetu sisi.
Haya. Hapo hapo natamani nimwambie basi natosha. Nikiendelea kumbana anaweza katupa maiki. Haji ndio tusaidie, umeona mengi, umepitia mengi. Kwa nini bajeti zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinakuwa ni maradufu kulikoni nje ya Ramadhani? Wakati kiakili tu tulipaswa Ramadhani tubane bajeti kwa sababu tunakula mara mbili. Haji tusaidie mwenyekiti.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa sitaki kusema, lakini kwa sababu kiongozi kasema niseme, nitasema. Lakini wanasema ukiambiwa sema, kama huna cha kusema usiseme, baadaye watu wakasema. Sasa shekhe analazimisha niseme na sina la kusema. Shekhe wetu hapa katoa chakula cha roho, lakini kubwa alilolisema kasema hatuna ilmu ya ibada zetu nyingi, si saumu tu na mambo mengine, lakini taratibu za ulaji ndio zinazofanya gharama ikawa kubwa sana, kwa sababu shekhe amemaliza mwenyewe katika khutba, kuna msumeno, kuna na draft. Sasa draft ndio inaongeza gharama na huwa inatiliwa nia kabla. Hata sasa hivi wengine wamepunguza matumizi, wanasubiri Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye kiongozi wetu, anasema watu tulikuwa hatuli mpaka tusikie njaa na wala hatuli mpaka tukashiba. Haya ndio matatizo yetu Ramadhani. Ndugu zanguni, watu wanakula mpaka ukimwita mtu kunyanyua kidole hawezi. Wallahi tunaona hapa kumi la mwanzo msikiti unajaa, kumi la pili safu sita, safu tatu pengine, kumi la mwisho tunakuwa safu moja na nusu katika qiyamul laili mara nyingine. Sasa hii ni hatari. Unachimba dhahabu, ushaifika dhahabu, sasa ndio unakimbia unachukua matope. Huu ndio ukweli. Ndugu zanguni, tupunguze. Hatujakatazwa kula, lakini tusifanye israf. Tunafanya israf. Huu ndio ukweli. Tunakula bila mipangilio. Tende kwa tatu na maji, umeshafutari tayari. Sasa tunang'ang'ania kujaza matumbo, tunawaacha ndugu zetu wengine walikuwa hawana vyakula, tunavitupa. Lakini mimi langu lilikuwa nimesimama nitaka kusema, ilikuwa sio hili. Mashekhe wa kusema kutoa vyakula vya moyo na roho wapo. Mimi huwa nasema msikiti huu hatupokei pesa hapa sisi. Lakini mtu mmoja leo kaniuliza, msikiti huu vipi umeme? Nikamwambia sisi hatupokei fedha za kutumia umeme. Kuna waumini wanakuja, wengine wa zamani, wengine wapya, wanakuja hapa waumini. Unakwendaje msikiti huu? Naambia unakwenda kwa Waislamu. Kwa hiyo wewe kama unataka kuleta umeme, wewe unayenisikiliza na wewe ulioko mbali, kuna namba za mita pale hapo nje, nenda pale, chukua mita namba, tuma umeme. Ramadhani inakuja, tunahitaji kutumia umeme karibu masaa yote. Hata ikiwa ni uniti moja, wewe lete, usije ukafikiri 400 yako hii itakuwa haipokelewi. Uniti moja pia tunapokea. Hili hasa ndio nilikuwa nataka kusema, na mambo mengine shekhe kashayasema. Hutuba ilikuwa nzito sana, na shekhe hapa katoa vitu. Shekhe, tutayarishie darsa ya Ramadhani kabla maalum, watu wajue nini funga, malipo yake ni yapi, taratibu zake ni zipi. Hili ndio hasa muhimu. Tunang'ang'ania mambo. Kwa nini leo nikuulizeni, aliyenunua gari hapa nani kaiendesha siku ya mwanzo bila kuwa yeye anajua kuendesha? Anakwenda driving school. Sasa leo Waislamu Tunapupa, tunafunga, hatujui, kwa sababu mtu ana umri mkubwa anaona kuuliza hivi ni vipi, anaona aibu, wakati aibu alafu ni kuaibisha. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuokoa muda tutahitaji vijana wawili, mmoja huyu hapa, alafu na mzee Ndevu atakuja hapa. Mzee Ndevu kwa sababu na mudu ni mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa, lazima aje atupe faida wazee wa zamani na sasa hivi. Shekhe, kwa ufupi Waislamu hawa wamechoka.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mubaraka. Mimi kwa upande wangu nimesikiza hoja za mashekhe waliotangulia, na kwa sababu Sheikh Kishki alisema discussion ili tuweze kuelewa vizuri. Kwa upande wangu mimi, kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa bajeti zinazidi, vyakula vinakuwa vingi? Naweza nikatoa hoja kidogo nikawa tofauti, kwa sababu kuna mwaka mmoja 2019 tulishuhudia Wakristo wawili wakisilimu kwa sababu tulikuwa tukiwaalika katika futuru. Vyakula tulivyokuwa tunaandaa wingi na uzuri wa vyakula ilipelekea mpaka mwaka mwingine wakataka kusilimu. Kwa hiyo Sheikh Kishki, zinaweza zikaongezeka bajeti, hata mtu ambaye hataki kufunga pengine anaweza akatamani kufunga kwa ule chakula. Lakini pia hata Wakristo shekhe wanasema Waislamu bana pale wanapika vizuri, na mimi mwakani inshallah nitasilimu ili niweze kufuturu vizuri. Kwa hiyo pia hata bajeti inaongezeka shekhe kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo unatetea mazagazaga kusaza.
Shekhe, sio umesema discussion.
Endelee.
Kwa katika discussion lazima kuwe kuna pande mbili, wanaotetea na wanaoipinga hoja.
Twende. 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 Safi.
Kwa mimi hoja yako ni nzuri, lakini nasemea pia inashawishi mtu kufunga. Kwa sababu shekhe, ukimpelekea mtu ambaye hana riski nzuri atafuturu ugali, lakini ukimpelekea alhamdulillah leo somo yangu itaenda vizuri, umeniletea wali, tunaona hicho kitu kama hicho.
Kwa hiyo unataka kutuambia ni haki yetu budget zipande kwa sababu futari zetu, draft zetu zinashawishi watu kufunga na wasiokuwa Waislamu kusilimu.
Kwa hiyo nataka ni naam, draft ziendelee na bajeti iendelee, isipokuwa tusifanye israfu.
Haya.
Lakini shekhe, iftari watu inasaidia sana watu kufunga na kumotivate. Asalamu alaykum.
Jazakallahu wasalam. Haya jamani. Shekhe huyu ndio raha discussion. Kasema shekhe bana 2019 kuna watu wamesilimu kwa sababu ya hiyo tu. Sawa. Huko Arabuni nishawahi kumwona mzungu. Kule Arabuni ndio umezidi sasa, kwa taarifa yenu. Ile adhana inaadhiniwa, kinachowekwa katika sufra unaweza kufikiri ndio futari yenyewe. Tende sijui nini sijui nini. Mzungu akakaribishwa, sababu Uislamu. Mzungu akafakamia zile, akala akashiba, akamwambia hii ni nini? Ni trailer. Tunaenda kuswali tunarudi. Kurudi anasema sitting room ilianza mwanzo mwisho, umeweka ile ule mpira ule nani sufra ile. Sheikh anasema nimeona vyakula mimi mwenyewe nimeshindwa. Akawasifu Waislamu kwamba ni watu wa nini? Ni wakarimu. Hatukatai kwamba sisi ni wakarimu, lakini nakuulizeni challenge, naongeza challenge. Ni nani aliwahi kupika futari draft kisha draft iliyopo katika meza imeisha yote? Sogea. Aje mtu atuambie kwa nini bajeti zetu zinapanda zaidi maradufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukilinganisha na nje ya Ramadhani. Ni nyumba gani uliwahi kwenda mkawekewa futari kuanzia hapa mpaka mwisho wa msikiti, sufra imetandikwa, alafu ile futari yote ikawa imeisha? Njoo hapo. Tunapika sana, mashallah, drafti za maana, tunagusa gusa tunaacha. Wakati huko nje kuna watu wanafuturu kwa maharage shekhe, uji na chumvi shekhe. Mwenyewe umesema zamani tulikuwa tuna ukarimu. Futari za zamani, mzee Ndevu njoo bwana. Futari za zamani kila mzee Ndevu zilikuwa zinawekwa barazani, sasa hivi kila mtu chumbani shekhe. Kama tunapika drafti za maana na tukaweka barazani, kila anayepita njia, Muislamu asiye Muislamu, aliyefunga asiyefunga, karibu karibu, kikaisha, hilo halina tatizo. Mzee Ndevu, mdogo wangu wa mwisho, kwanza jitambulishe kwa jina lako kwanza.
Salamu alaikum.
Wangu.
Waalaikum salaam.
Angalia basi, mbona unaonea hivi?
Sasa hivi, zamani sisi tulikuwa hiyo tunakula hiyo draft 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 draft, tulikuwa tunakula hivyo, lakini kila nyumba tano wanakusanyika
Sheikh, ngoja kwanza, mbona hujawasha hivi?
Naomba
pamoja,
iongeze.
Twende.
kila nyumba tano wanakusanyika pamoja, wanakula pale draft hiyo hiyo, hapa kidogo vibibi, hapa vipopoo, hapa maharage, hapa miogo. Wamanyema wanasema mtoto bala kwa kunde, bala kwa ile hii miogo unamwachia nani? Wanamaliza wote watoto pale, vinarudisha vyombo kwao. Sasa hivi wanakula mmoja mmoja, wanakuwa wagila wanyimi, ndio maana vyakula vinabakia wanamwaga.
Takbir. Mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa, mzee Devu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ni mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa, ni mwenyekiti wa msikiti wa Makuti, mnaujua? Mtaa wa Yombo kwa ndani ndani kidogo pale karibu na Al-Hikma. Anasema zamani kila mtu analeta chake, alafu vikukusanywa pale, draft pale inapatikana, kinaliwa kinakwisha. Sasa hivi mtu anapika drafti, anakula peke yake na uroho wake, na chakula anakibakisha, na mwisho wa siku akijulikani kinaenda wapi. Naomba watu wawili waje watoe pointi za maana. Kwa nini bajeti za Waislamu zinaongezeka zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani maradufu kulikoni nje ya Ramadhani? Wawili. Discussion. Hata ukinipinga hamna shida. Sheikh anipinga hapa. Aba Sheikh draft bana zina hikma nyingi kasema.
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh anauliza kwa nini bajeti zinapanda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndio point. La kwanza, naungana na msemaji wa kwanza. Kwanza, Waislamu hatuna elimu kuhusiana na Ramadhani. Nini maana ya Ramadhani? Ramadhani imekuja kwa sababu gani? La kwanza. Lakini la pili, mazoea. Si tumezoea tu futari ni kitu gani? Hatujui. Huko vijijini huko zamani, yani chakula wangeleta chakula cha kawaida kwenye futari, mtu hawezi kusema hii ni futari, lazima iwe ni draft, lazima iwe ni draft. Sasa watu hatujui nini maana ya daku na nini maana ya futari. Ndio maana tunalazimika kuandaa vyakula vingi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo point ni kwamba hatuna elimu nini maana ya Ramadhani, imekuja kwa sababu gani. Lakini la pili, mazoea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapo bana kuchomekea swali. Amejibu vizuri sana. Hajapoteza muda, kaingia direct katika mada. Unafungaga Jumatatu na Alhamis?
Mara chache sana.
Mara chache. Katika hizo mara chache unazofungaga wewe kama wewe, futari yako inakuwaga sawa na mwezi mtukufu?
No. Hapana.
Mwezi mtukufu inakuwaje?
Ndio maana nikasema mazoea.
Ngoja ngoja taratibu. Ukiwa unafunga Jumatatu na Alhamis inakuwaga draft au msumeno? Sema kweli.
Msumeno draft.
Ramadhani unaona habari?
Ndio maana nikasema tumezoea kwamba Ramadhani, iftari ya Ramadhani iwe ni draft, lakini sio maana ya funga.
Jamani, Shamzo umeelewa hapo eh? Funga ile ile wenye desturi ya kufunga Jumatatu na Alhamis, ayyamul bidh, wale masiku meupe mitatu yale, mwezi 13, 14, 15. Futari inakuwa ya kawaida. Ni funga ile ile. Mtu kashinda na njaa kafunga, anafungua sasa. Na Ramadhani ni funga ile ile, tofauti ya funga hizi mbili, hii moja ni fardhi na nyingine ni sunna. Lakini kubaki na njaa ni kule kule na kujizuia ni kule kule. Tunapofungaga Jumatatu na Alhamis tunakula futari za kawaida, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni draft.
Tuma.
Maana yake sisi kichwani tumezoea Ramadhani ni mwezi wa draft.
Huwa. Na.
Nakushukuru sana.
Asante.
Shamzo, tumesema tumebakisha ngapi?
Na
Tuongoze, tumebakisha ngapi?
mmoja
Moja. Shehe njoo. Yuko wapi mmoja? Bana ushakuwa wengi hao.
huyo hapa.
Kama mtu unaingia kwenye mada moja kwa moja tutashukuru.
Assalamu alaikum.
Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi ninachofikiri shida ni elimu ya chakula kwa Waislamu hawana.
Naam.
Yaani tumeambiwa tufunge ili tupate afya. Hiyo afya unaipataje? Watu wengi hawafahamu. Mfano, kuna kitu kinaitwa, kila mtu ana simu hapa. Mimi ni mwanafunzi wa medicine, niko mwaka wa 5.
Inshallah.
Mashaallah.
Ukiandika autophagy Ujue nini maana ya autophagy. Yaani mwili kuna masaa ukikaa na njaa ndio unaanza kula vilivyohifadhiwa. Yaani asili ya mwili hivyo, unapokula huwa tunahifadhi kwa ajili ya disaster. Yaani tunaamini kwa mwili wako ipo siku utakosa chakula ili kile kilichohifadhiwa.
Kwa akiba,
Sasa kile kilichohifadhiwa kitakuwa kiishe, ili kije kingine, huwa inakuwa ni sumu kama kansa na nini. Kwa zile seli ambazo zimekufa na zilikuwa ziondoke. Zinaondokaje na wewe unakaa muda mchache wa kufunga? Yaani mfano ulikuwa at least ukae more than 16 hours. Ndio kitu kinaitwa autophagy kitatokea. Sasa wewe unakula saa 10, unakula sahani ya wali imejaa. Then saa 12 unakuja kula iftari nyingi, autophagy hautapata. Kwa hiyo afya hautopata. Ili autophagy uipate at least masaa 16.
kwa maana hamna elimu ya afya ya vyakula.
Hakuna elimu ya afya ya chakula, ndio shida.
Asante sana. Umeona Allah alivyokuwa mkubwa, Allah akatuletea daktari. Daktari anasema tatizo letu ni bandika bandua. Na Dokta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tumbo la mwanadamu Allah kaligawa katika mifuko mikuu mitatu, maeneo makuu matatu. Thuluthi moja ni ya chakula, thuluthi ya pili ni ya maji, thuluthi ya tatu ni ya hewa. Sisi zile thuluthi tatu zote tunapakia kama semi trailer tani 7.5. Hii ndio shida tunaipigia kelele. Shehe wangu yuko wapi? Njoo wewe ushanyanyua kidole muda mrefu. Shehe, tukubaliane. Kuna wa Kilemba na huyu bana wewe. Imamu mkuu utachagua mwenyewe, muda umeenda. Tusiwachoshe Waislamu.
Tutaruhusu wawili baada ya huyu.
Wawili baada ya hapo.
Ongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh.
Sogea tu kwenye mic, haina shida.
Ongelea.
Naam, mimi na walivyosema kwamba hii swala inahitajika elimu, ni sahihi, inahitajika elimu kwa sababu wengine hatujui maana ya funga ni nini na maana ya kula kufutari ni nini. Ila mimi nakumbuka kipindi ndio kidogo kidogo niliambiwa na bibi akasema hivi, kwa nini tunaandaa futari kubwa hii, yani nani nyingi futari kubwa hii ni kwa sababu gani? Asubuhi, yani tunafidia asubuhi, mchana na jioni. Sasa nikashangaa kwa nini iko hivi hivi? Sasa hapo naomba shehe elimu iwe.
Takbir. Haya jamani, washahida shahidun min ahliya. Tumepata ushuhuda mzuri. Kijana anasema alipokuwa mdogo bibi kamwambia, kwa nini tunapika futari nyingi, draft ya maana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Bibi anamwambia kwa sababu mjukuu, tunafidia nje ya Ramadhani, asubuhi, mchana, jioni. Tutapata mengi mwaka huu. Haya, aje wa mwisho shehe wako wapi? Huyu hapa Huyu wewe utamalizia shehe. Haya, tufunge jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii pandisheni. Wako wapi makameramani? Wako wapi? Khalid, njoo ipandishe.
Endelea.
Katika swali hili la kwa nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bajeti zinaongezeka zaidi maradufu kuliko kipindi cha nje ya Ramadhani, mimi hoja yangu kubwa ingekuwa ni athari za kijamii na kitamaduni. Kumekuwa na mtazamo katika jamii yetu kwamba ikifika muda wa Ramadhani, muda wa kufutari ule, basi mtu ambaye nyumbani kwake au familia yake imeandaa draft, basi mtu ambaye anakuwa na heshima, mtu ambaye anaonekana yeye ni wa level kidogo za juu, lakini inasahaulika kwamba alijiminya huku kabla ya kuelekea Ramadhani. Sasa ikifika kipindi cha Ramadhani ndio muda wa kufungulia sasa, lakini mtu aangalii nini athari yake, na tunaambiwa katika Qur'ani, kulu washrabu wala tusrifu, tule na tunywe, lakini tusifanye israfu.
Wala tusrifu.
Hivyo.
Shukran sana. Wasomi hao wanaongea dakika moja. Anasema tatizo utamaduni. Jambo la pili, mtu akitengeneza futari nyingi nyingi draft anaonekana yuko vizuri, mtu wa maana kabisa. Tatizo hiyo. Anatumalizia huyo au kijana njoo ili tusikuone huwa mwisho. Njoo hapa kabisa, zaidi ya wewe hatutaruhusu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Rais msogeze msogeze.
Swala lililopo hapa, swala la kuhusiana na kwa nini bajeti inapanda, swala la elimu aliloongea shehe pale, hilo halipingiki. Elimu inatakiwa tufundishwe tujue, lakini swala jingine shehe, sasa hizi iftari imeshakuwa kama maonyesho. Watu wanaangalia kwamba apike iftari kubwa watu waone, na inakuwa ni ya gharama kubwa, na sasa hizi wameshafanya kwamba ni mitandaoni, wanaweka watu mitandao. Kwa hiyo Saizi futari imekuwa maonyesho sasa, sio tena sunna kufutari, mtu apate kushiba aendelee na somo kesho. Saizi imekuwa ni maonyesho. Kwa hiyo mtu anataka afanye mfahari kwenye fahari, kwenye futari. Kwa hiyo ndio inaleta shida kubwa saizi.
Asante sana. Haya, fahari, kujionyesha, na ndio maana mtu akipika futari sasa hivi, dada zetu wala kitu wanaita Snapchat, nakijua hiyo inaitwa Snapchat, wa ma adraka ma Snapchat. Wakipika jikoni wanapiga picha, video ta inapanda kwenye Snap. Mtakuja kupata husna na vijicho kesho, mkono na muuma kajipiga mwenyewe, kajiposti kesho, sijui kitu gani. Haya, huyu wa mwisho bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shehe wangu ile pale pale alinifilisi mada yangu.
Takufilisi.
Nilikuwa nataka niseme hii hapa inachangia kutokana na ria na mashindano, masuala ya kuposti posti mtandaoni. Ndio maana
Ria na mashindano.
yani kutaka kuonekana ana nafasi fulani, kwa sababu ndio maana matumizi yanaongezeka au bajeti inakuwa kubwa. Mwisho wa siku nafikia mtu anafanya nje ya uwezo wake kwa kutaka tu kuonekana.
Asante sana. Haya, Waislamu, naomba nihitimishe kama ifuatavyo. Kufuturisha aliyefunga ni jambo jema sana na ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume anasema man fattara saiman falahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yunqasu min ujurihim shay'un, au kama jaa. Atakayemfuturisha mtu aliyefunga, Allah atamlipa thawabu kama za yule mfungaji, yule unayemfuturisha, pasina kupunguza chochote katika thawabu zake. Zama tulizo nazo tunafuturisha mpaka watu wasiofunga. Shekhe, ni makosa mimi nikawakaribisha na wasiokuwa Waislamu katika futari ya Waislamu? Jawabu, si makosa. Jirani yako umealika watu na hafla kubwa, una marafiki zako sio Waislamu, ukawakaribisha, lakini wao hawaji kula futari. Wao wanakuja kula nini? Wao wanakula kila ni chakula, ni dina, ni sapa. Usiseme kwamba na huyu umemfuturisha, huyu umemlisha, huyu umemfuturisha. Na ukimwandalia futari aliyefunga utapata thawabu kede kede kem kem, tena Allah atakulipa sawa na malipo yake pasina kumpunguzia chochote katika malipo yake. Lakini yule uliyemwalika rafiki yako ambaye sio mfungaji, hautolipwa thawabu zake au malipo yake kwa sababu hakufunga. Kwa hiyo tuelewana Waislamu, eh? Kwa kuhitimisha discussion hii, Uislamu haujatukataza sisi kula vizuri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri. Piga mstari, kuleni katika vile vizuri tulivyowaruzuku. Washkuru lillah, na mshukuruni Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi ni mwenye kumwabudia yeye. Na wala sijaja hapa leo kuambia draft haifai Waislamu kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka ya mwisho, pigeni msumeno. Sio msumeno unatoa sauti hivi? Sijasema. Ninachowahusia, mkiweka drafti futari mbalimbali, kijana wangu anasemaga mazagazaga kusaza, hakikisheni kinaisha, hakikisheni kinaliwa. Na kama nyinyi mmeshiba, wazee wa kugusagusa, mna kinai haraka, kipelekeni kwa wale ambao wanastahiki, msikimwage. Allah anasema wakulu, na kuleni, Washrabu, na kunyweni, wala tusrifu, na wala msifanye israfu, innahu la yuhibbu almusrifin, hakika yake Allah hawapendi wanaofanya israfu. Tathmini yaonyesha Waislamu wa zama hizi futari zao za maana, drafti zao za maana huwa zinabakiki, zinabakigi, zinabakigi. Zikibaki zinaenda wapi? Zinaenda kuganda na barafu. Haya ni makosa makubwa sana, na hii ni haram, na hii ni israf. Na Allah anasema wala tubadhir tabdhira, wala usifanye fujo katika kula, usifanye israf katika vyakula. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wale wanaofanya israf, ubadhirifu katika vyakula, hao ni ndugu na mashetani. Tumeelewana Waislamu? Kama drafti tunaweza tukazimudu, tukazila, tukamaliza, hakuna tatizo. Chakula kikibaki, hakikisheni hakilazwi, hakitupwi, hakiingizwi katika friza, mugawe kwa watu wenye kustahiki. Ni watu wangapi zama hizi hawajui hata wanachofuturia? Matajiri wa Kiislamu, wazee wa show off, wazee wa kujionyesha. Utasikia mtu kachukua ukumbi wa Mlimani City, kachukua ukumbi wa Diamond Jubilee, watu 5,000 mule ndani, aliyefunga twende, asiyefunga twende, vyakula vya hatari, omba omba, wajane, mayatima, maskini wako mlangoni hawaingii. Kwa taarifa yenu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna chakula kakiponda, anasema sharru taami taamul walima, chakula chenye shari kabisa ni chakula cha harusi. Kwa nini ya Rasulullah? Yud'a ilaiha man ya'baha wa yumna'uha man yatiha. Chakula cha harusi kilivyo, wanaoalikwa ni wale ambao hawana haja nalo, hawana haja nacho, lakini wenye haja wanakataliwa. Angalieni harusi za Waislamu za kinyemela, za kualikana. Sote sisi tunaalikwaga, na ni wajibu wa Muislamu akialikwa na Muislamu katika harusi yake, katika ndoa, amuitikie. Nenda kwenye maholi, omba omba, ameshona shekhe wako nje hapa, ngoma kadi, bila ya kadi hauingii. Na siku hizi tumeendelea bwana, tunawaweka mabaunsa wa ma adaraka mabaunsa wanazuia. Sasa Mtume anasema mwenye kustahiki chakula chako cha harusi, cha ndoa, walima ni wale maskini, wale wanawekwa nje, wanaalikwa ambao hawana haja na chakula hicho. Vivyo hivyo katika futari zetu, vivyo hivyo katika futari zetu, futari za mchongo, futari za kinyemela, futari wanaalikwa watu wenye shibe. Ni lini mtaamka nyinyi Waislamu mkaandaa maskini, wajane, mayatima 5,000, mkachukua Diamond Jubilee mkawapikia draft ya maana? Mtu anaona kinyaa kuchanganyika na wale. Huu ni mtihani mkubwa sana. Mimi nitaendelea kusema kadri ya uwezo wangu, kuamrisha mema na kukataza mabaya, japokuwa kuna ambao wananichukia kwa hilo, lakini sitojali. Wale ambao wanasema jamaa bwana ajifanya sana. Haya, kujifanya sana maana yake nini? Wapi niliwahi kusema najifanya sana? Mbona unanisemea? Kwani ninayoyasema si maneno ya Allah na mtume wake? Si yamenyooka? Si maneno ya dini? Nimejifanya nani? Mungu, mtume? Sina kufikishia ukweli unakuuma. Vumilia shekhe, haki ndivyo ilivyo, inakupiga wewe na inanipiga na mimi. Na wengine wazee wa basi, mimi Kishki bwana simkubali kabisa. Kwa kuwa haumiliki pepo na moto, usinikubali tena ufe aliyekuwa unikubali. Aliyeshika funguo za riziki si wewe, khazina za Allah hunazo wewe, pepo huna wewe wala moto.
Wala roho yangu haipo katika mikono yako. Unikubali usinikubali, utajijua mwenyewe. Tena sana sana unaweza ukaja kuulizwa, kile kitoto kile kidai changu kile kimewalingania sana kile, kwa nini ulikuwa mkubali? Utamjibu Allah nini? Basi tu wazee wa basi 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 gani? Mwendo kasi, daladala, mabasi ya kwenda mikoani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ya Rahman ya man 'allama al-Quran بلغنا رمضان. اللهم يا رحمن يا من علم القرآن بلغنا رمضان ونحن في أتم الصحة والعافية. اللهم يا رحمن يا من علم القرآن بلغنا رمضان. اللهم إننا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، لقد عم الأمراض فنجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kulikuwa na tangazo la muhadhara ambao unafanyika kesho wa akina mama. Naamini baadhi ya kina mama bado wapo, lakini pia
Mpe Yusuf.